Nataka kuongea na Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni, sikiza. Mambo ya Gachagua uachane nayo. Mambo ya Gachagua uachane nayo. Juu kwa ukweli hii Jubilee ndio imetuma Kenya itumbukie kwa shimo. Nyinyi ndio mmetuma Kenya itumbukie kwa shimo. Juu kwa ukweli vile mlikuwa mnakimbiza Ruto na kukimbiza Gachagua, hiyo kitu ndio ilituma sisi tuumwe na tukasikia huruma sana. Ha? Mtu kama Gachagua mnamtoa nguo mpaka mbele ya watoto wake. Hiyo kitu ilikuwa inatumwa by the way tuumwe sana na tukaumwa zaidi. Eh? Mtu kama Ruto mnatesa yeye kutesa yeye. Eh? Ruto alikuwa anaenda baa kwa kanisa analia kulia. Eh? Ruto hata akikunywa chai analia. Eh? Hata ukiona pale anakula lunch ameshika mguu ya kuku hivi, Ruto analia kulia. Eh? Ruto mkono yake iko inakosa handkerchief. Eh? Zinakuwa mbichi anatupa anachukua ingine. Ruto alikuwa analia. Sisi na sisi tunaumwa zaidi, tunasikia Ruto huruma zaidi. Eh? Ruto akiamka tu kwa mnini yake unaona machozi zinatoka peke yake. Ni vile mumemtesa. Eh? Hiyo kitu ndio ilituma tusikilie hii serikali ya UDA huruma. Tukapea Ruto kura bila kupingwa. Kutoka juu mpaka chini ilikuwa ni UDA. Hmm? Sasa nyinyi watu wa Jubilee, nyinyi ndio mlituma hii. Nyinyi ndio mlituma hii serikali ya UDA iingie. Sasa mwache kusema ati Gachagua sijui aseme manifesto. Gachagua hakuna manifesto ako nayo. Manifesto yetu ni kutoa hii serikali ya UDA. Juu hii serikali by the way imeangamiza watu wengi sana. Eh? Hii serikali imefanya mambo mingi sana. Eh? Hata huyo Ruto alikujaga na hizo manifesto zake bottom up. Wengine wakakuja wakasema 6,000 tutapewa. Eh? Ruto akasema mama mboga, mabarabara, mahospitali mtatengenezwa bure, mashule. Alikuwa na manifesto mzuri sana. Hiyo ndiyo ilituma tuchague yeye. Sasa tukasema hatutakuwa tunachagua mtu wa manifesto. Wacha tukichagua mtu sasa, yeye aseme ile mambo ataweza kufanyia wananchi kama ako kwa kiti, kuliko hii ya uongo hii ya Biblia na makanisa. Hiyo tulisema hatutaki. Na tukasema watu wa independent, hizi chama za independent hakuna vile tutachagua. Mtu wa chama independent anakaa kama maraya. Maraya ana bwana. Huyo mtu hakuna mahali hata akienda Harare wapi ama wapi, hakuna mtu atamuuliza umelala wapi. So mimi chama ya independent, my friend, mtaona shida sana. Ni kama hii ya Mwangi Kiunjuri. Akanunuliwa pesa kidogo akaingiza chama yake kwa nini? Hiyo sasa ndio mnataka tu nini? Chama ni DCP kutoka chini mpaka juu. Hata kuwe kumechorwa makondoo manini manini, bora iko kwa DCP. Hiyo ndio tutachagua. Madoadoa hiyo tumekataa. Hakuna madoadoa tutaweka. Juu nyinyi watu wa Jubilee nyinyi ndio mmetuma tuone hii shida yote. Eh? Mtu kama Uhuru anakimbia Kisii. Eh? Anakuja kusema ati tusupport huyu. Kwani Central una mtu unaweza support yeye? Hiyo nyingine ulikimbia huko ukatuletea mtu tukagonganisha, hata hii tutagonganisha yeye. Na hakuna vile DCP itasimamisha mtu Central hata kamoja hivi. Nyinyi wote tutawarambisha. Chama sisi tunasema ni DCP. Hakuna chama ingine tunachagua na hakuna ingine tunajua. DCP damu. Moja kuja kutudanganya hizo maneno zenu. Na ndio unaona mtu kama Gachagua akienda mahali, watu wanakuja tu bure kabisa bila kupewa hata ndururu. Angalia watu wa Broadband, mpaka watumie pesa. Mimi niko ground, hakuna vile sijui. Watu wameumwa sana na hii serikali, watu wameumwa zaidi. Lakini ile kitu wanapeana sana ni pesa. Watu wanakuja hapo juu ya pesa. Hata mimi nikisikia pesa zinapeanwa, hata mimi naenda nakula. Lakini mimi najua mimi ni wa one term. Mimi pesa ukinitia nitakuja. Ruto kwa ground ni kubaya my friend. Usidanganywe ati utapewa kura. Wewe utaanguka usubuhi na mapema, hata utaserenda kabla hiyo nini kuhesabiwa. Juu kwa kweli wewe umeangamiza watu wengi, si wagonjwa, si mashule, si ma university, si kila kitu. Ukisema umefanyia wananchi kazi gani? Sasa ile kitu unajisifu nayo ni affordable house, hiyo ndio unasema. Na SHA itengenezi watu, unaona vile watu wamama wanalia kwa hospitali. SHA ikiwa imekosa kuwalipia. Unaona baka unasimama mahali ati unaongelesha wazungu na huku pande ya New York, wazungu wote wanatoka. Juu wanajua wewe ni muongo, wewe ni corruption. Na mimi ningependa sana hata wazungu hao wasikopee huyu mtu pesa. Juu mtu anakopa pesa na hatujui mahali hizo pesa zinaenda. Muache nyinyi wazungu, muache tukufe na mashida zetu. Pesa hatujui mahali zinaenda.
Anakopa na hatuoni. Koru.
Today I want to talk to a one person called Fred Okengo Matiang'i. Nimeona kwa mitandao ukiwa in the inner circles of the Jubilee Party. I don't want to talk about the Jubilee Party, but I want to talk about that guy called Jeremiah Kioni. And before I do, I want to give you this quote from Elbert Hubbard that says, "An ounce of loyalty is worthy more than a pound of cleverness." Ati afadhali ukuwe na one or two loyal people than ukuwe na maelfu ya watu ambao who are not loyal. The reason Jubilee Party will have NDC end of this week is because of that one person called Jeremiah Kioni. When Ruto aliamua kumaliza Jubilee na ikue into ashes, alienda akanunua almost the entire Jubilee Party NEC members wakiongozwa na Kanini Kega na Sabina Chege. Wakaleta vita hiyo chama, wakitaka hiyo chama ishe, na wakaenda wakasema hiyo chama imejoin Ruto. It is only this guy called Jeremiah Kioni alipigana mpaka vita ya mwili akipigania hiyo chama ya Jubilee Party. What Kenyans don't know, the reason ulikuwa unasikia wengine wakisema Kioni ni maisa hatoagi pesa. For the last 3 years that hiyo vita yote imekuwa, Jubilee Party has not been receiving funds from the political parties fund. Kioni has been using his own money to fuel vehicle kwenda hizo mikutano zote mnaonaga za Jubilee because he's a dedicated loyal person to that party. The only person I can tell you amekuwa loyal to Jubilee was that Jeremiah Kioni. All these people who are coming back, my friend, trace them back from 2022 up to now. Wengine ni kurudi wanarudi after working for Ruto. Walikuwa wanafanyia Ruto kazi. Saizi wameona like Jubilee is going to stabilize kidogo. Saizi ndio wanarudi nyumbani. But the man mwenye ame sustain all the wounds, all the injuries for that party to have NDC Friday. Mkienda hizo NDC ukipewa hiyo badge, ukivaa, ukiss your badge, useme, was it not the royalty and the courage of this guy called Jeremiah Kioni, hamungekuwa na NDC. Jubilee ingekuwa ikuwe folded kama venye mliona Mudavadi amefold chama yake. Na watu ambao walikuwa wametumwa si watu wa kuongea mitandao, hapana, alikuwa ametuma even the elected leaders akina Kanini na akina Sabina, hao ndio walikuwa amemandate kwenda kuleta Jubilee. Na walikuwa wamehumiliate hata Uhuru vibaya sana. To a point Uhuru alikuwa anatoka kwa nyumba jioni usiku kwenda kusaidia Kioni kupigana na goons kama wametumwa wamalize Jubilee kila kitu. So as the Jubilee Party will be celebrating the NDC, I'm not a member there. Just remember the royalty of that man called Jeremiah Kioni ndio imefanya mkuwe na NDC. Na msidanganywe na mtu ati oh, Kioni amefanya hivi, amefanya hivi, that's why sijui he's being fought. Kioni is fought from the word go. Ruto alianza kumpiga because they wanted a weakling there. Hawa wengine wanampiga, they want a weakling there so that they can finish Jubilee penye imebaki. But now because imeanza kustabilize, umeona kila mtu ameanza kurudi nyumbani. But kwa sababu wengine wanarudi na aibu, watu wanarudi Jubilee na aibu. That's why huko chini chini wanasema Kioni must go, Kioni must go, kwa sababu they were working for Ruto the 2 or 3 years yenye Ruto wamekuwa government, wamekuwa wakifanyia Ruto kazi. Sasa ndio wanarudi na aibu, lakini hiyo aibu sasa kwa sababu ya kuwakula ndio wanaanza kusema sijui Kioni is not good, Kioni is not good. Usidanganywe, Jubilee ingekuwa imeisha, my friend, and that is a fact. It is that guy Jeremiah Kioni mwenye amesimamisha hiyo Jubilee to this level. So form ukikaa hiyo party, I don't know of any other person there, but I know the royalty of one man called Jeremiah Kioni.